Ninamshukuru Mungu sana sana sana, sio kidogo, kwa sababu hivi nilivyo leo sikudhani kama nitakuja kuwa hivi nilivyo leo. Hii nitaongea tu kwa ufupi mada kwamba hivi unafahamu kuwa mhubiri wa Yesu kuna siku aliwahi kutamani kuwa shoga? Aliwahi kutamani kuwa shoga mhubiri wa Yesu unayemwona hapa kwenye skrini. Je, unafahamu kuwa alishawahi kutamani kuwa shoga na akawa anafanya mazoezi ya kujiweka kama shoga? Sio maneno mazuri, sio maneno mazuri hata kwangu kabisa, hata muda huu ninavyoongea na wewe utakayesikia. Sio maneno mazuri kabisa na hayavutii na hayatii moyo kabisa. Lakini leo hii nitazungumza tu kwa uchache. Nitazungumza kwa uchache na nitazungumza kwa mdomo, nitaongea popote. Kuna kitabu ninachoandika, nimeandika humo. Kuna nyimbo nitaimba, sitaacha. Na mtu aliye sababu ya mimi kutoka huko kwenye kutamani kuwa ushoga, nitamtaja popote, kivyovyote vile kitakachokuwa chema, yani popote pale nitamtaja bila kuonea haya waliokuwepo, watakao kuwepo na ambao wapo, sitawaonea haya, kwa sababu kama mwili wangu niliwahi kuazimu kwamba mwili wangu ipo siku nitakuja kuupeleka upande ambao sio sahihi, yani kuwa shoga, basi sioni haya, sioni haya kabisa kuupeleka mwili wangu upande wa pili ambao kuna mtu kwa injili yake, kwa maneno yake, kwa maisha yake amebadilisha ufahamu wangu mimi. Leo hii sitazami tena wala hata sifikiri kabisa, sifikiri kabisa. Yaani ndo kwanza nilishasahau, ila juzi kati tu hapa kuna mtumishi anaitwa Mtumishi Robert. Ilikuwa siku ya Jumapili, akasema hata mhubiri mimi nilikuwa nina wasiwasi naye kwamba mimi nilikuwa nadhani ni shoga. Hapo ndo nikakumbuka mengi sana, nikakumbuka mbali sana, nikasema huyu mtu hajaongea yeye kama yeye. Hapo Mungu kuna kitu anachokitafuta hapo. Na mimi nasema hapana, mimi kama umesema niende maili moja na wewe, mimi nitaenda mpaka utakaponizuia kwamba mimi sasa sikumaanisha uendage hivyo. Mimi nitaenda popote pale, nitataja kivyovyote, nitataja, nitamtaja mtu aliye sababu ya mimi kunasuka kwenye hilo wazo na kuwa na vielelezo vya kuwa shoga. Nitamtaja popote pale kivyovyote, sitamwonea haya mtu wa aina yoyote aliye kivyovyote, mwenye cheo chochote, nitamtaja kivyovyote vile kwamba mimi kuwa hivi nilivyo sio Mungu aliyeshuka na kunibadilisha mimi hivi. Mimi sina level za kumuona Mungu moja kwa moja. Sijafika level za kumuona Mungu moja kwa moja wala kupokea msaada wa Mungu moja kwa moja, hapana. Mungu humtumia mtu yuyu na yule mtu hunibadili na yule mtu humbadilisha mtu ambaye mimi ndo kanibadilisha mtu. Injili ya mtu ndo imenibadilisha mimi. Si kana kwamba mimi tu nimemokota tu huyo Mungu. Ya kuongea ni mengi, ila tu ni shoti ni kwamba mimi mwaka 2017, mwaka 2017 nikiwa nafanya kazi hotelini, kuna mfanyakazi mpya alikuja. Sasa yule mfanyakazi mpya akawa ananipenda sana, na alikuwa ni chef. Akawa ananipenda sana sana sana. Yaani kiwango ambacho mimi mwenyewe nikawa nasema kwa kweli mimi toka nizaliwe sijawahi kupenda, na ni kijana tu kama mimi. Ananipenda sana. Vyakula hivi, mara ananisongea ugali, mara ananipa nyama zikibaki jikoni. Na mimi hapa nikawa sina wazo lolote lile kwamba huyu mtu labda ananiwazia kivingine. Sasa siku zilivyozidi kwenda, yule ndugu akaniambia, yaani wewe mhubiri, ninavyokupenda sana, basi natamani hata niame kwetu.
Nihamie kwako, yani tuwe tunaishi wote. Sasa na mimi nikachukulia tu ni kawaida tu. Nikachukulia tu ni kawaida tu kwamba huyu hapa si kijana mwenzangu huyu. Huyu hapa si kijana mwenzangu huyu. Na wala hata sikuwa hata na wazo lolote lile. Sasa siku zilivyozidi kwenda, yule kijana kweli alichukua maamuzi. Alichukua maamuzi. Tukaanza kuishi wote. Alitoka kwao, tukaanza kuishi wote. Sasa siku zilivyozidi kwenda, nimekaa naye karibia wiki mbili tatu hivi nne, mwezi. Sasa siku hiyo tumelala usiku wa manane. Nikashangaa mara anaanza kunishikashika. Usiku hapo, usiku wa manane. Anaanza kunishikashika. Nikakurupuka. Nilipokurupuka tu basi nilishtuka sana. Nilishtuka sana. Nilishtuka sana. Nilipokurupuka basi na yule ndugu akaacha kunishikashika. Sasa hapo nikahisi moja kwa moja moyoni huku nikawa nimesema kwamba kwa sababu tamaa kama tamaa ya kuzini haiji yenyewe tu, tamaa kama tamaa, ila kadri unavyozidi kuzini sana inazidi kuzaa na vitoto njiani, inazidi kuzaa na vitoto njiani. Sasa kwa sababu mimi hapa moyoni mwangu lilikuwa tayari lilipo wazo kwamba ipo siku nitakuja kujaribu kuwa shoga, kwa sababu nimezini na mabinti wa makanisani sijaona jipya, nimezini na wanyama sijaona jipya. Nikafikiria hivi hapa hamna kingine kipya zaidi ya wanyama, hamna zaidi. Nikaa nawaza hivyo kwamba hivi hamna kingine zaidi ya wanyama, zaidi ya kuzini na watu hawa. Nikaa nimeweza kwamba ipo siku na mimi nitakuja kujaribu kuwa shoga. Sasa baada ya kunitokea hivyo kwa huyo ndugu, nikaanza kuishi, nikasema hapa kile nilichoazimu kutoka moyoni kwamba hivi sijaona jipya kwa watu kwa wanyama, nahisi hiki hapa hiki ndo kile nilichokiwaza. Lakini moyoni mwangu nikawa nakataa kabisa. Lakini kuna muda tamaa ni pumbavu, tamaa haina heshima kabisa. Sasa baada ya kuona hivyo yule ndugu anataka kunifanya hivyo, tulivyoamka asubuhi, mimi moyoni mwangu nilikataa kabisa kuwa urafiki naye. Moyoni mwangu nikaazimia kabisa kwamba huyu mtu sitakuja kumsogelea. Na ni kweli toka siku hiyo sijawahi kumsogelea wala yeye hajawahi kunisogelea, kulingana na nilivyoamua kujiweka sasa mbele yake hapo, kulingana na yeye alivyotaka tufanye ujinga. Mimi ninamshukuru Mungu sana, hata kama sijaeleza vizuri, lakini nitaimba ta wimbo kwenye kitabu pia nimeeleza vizuri, kwa sababu mimi hapa kwenye kueleza tu hivi vizuri huaga sinaga toni nzuri sinaga toni nzuri ya kueleza. Mimi ninamshukuru Mungu tu kwa hivyo, yani lile wazo lile la kuja kuwa shoga, baada ya kuzini wanyama sijaona jipya, baada ya kuzini na mabinti sijaona jipya, lakini leo hii ninavyoona nipo hivi nilivyo, sijafanikiwa kuingia huko kwenye uharibifu wa aina hiyo. Mimi ninamshukuru Mungu sana. Ninamshukuru Mungu sana pamoja na watu wake. Leo hii hilo wazo hilo sina tena. Hilo wazo sina tena. Ninamshukuru Mungu sana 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 sana. Hata kama sijaeleza vizuri basi we uelewe hivyo tu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, nina imani nitakuja kueleza vizuri hata zaidi ya hapa nilipoeleza. Ninamshukuru Mungu sana wa babangu Mbarikiwa Mwakipesile. Nitamtaja popote, popote, popote ni, yani popote, popote. Na ndio njia ambayo niliamua kupita. Popote kivyovyote nitamtaja. Kwa sababu hivi nilivyo ni kwa injili yake, ni kwa injili yake. Mungu bila yeye, Mungu mimi asingeniona. Ila kupitia yeye Mungu ameniona. Nitamtaja popote, popote. Amen.
Mimi nacheka si kana kwamba nafurahisha, ila tu kwa sababu nyinyi mnacheka, basi na mimi sina budi ya kucheka.
Naelewa baba.
Uko sawa. Sasa mimi hapa nilipofika kwa wanyama nikaona hamna kitu, na sio mnyama mmoja au wawili. Mimi kakangu alikuwa anafuga mbuzi, alikuwa anafuga kuku, bata. Yesu, kuku, bata, mbwa. Alikuwa akienda kazini, mimi ndo naingia bandani. Lakini mimi ninamshukuru Mungu sana sana sana. Mimi ninamshukuru Mungu sana sana, kwani haikuwa rahisi. Na ndio maana wimbo wangu wa kwanza nilisema umenifanya nijione wa thamani, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshajikatia tamaa kabisa. Yaani kama ni ushoga mimi, nilikuwa na, yani nilikuwa tayari nimeshaanza kuutamani kutoka moyoni kabisa, kutoka moyoni kabisa, ila sijawahi kufanya, ila nilikuwa tayari nimeshaanza kuutamani. Ili yani na pia nakumbuka tena njia nyingine, hotelini kuna mgeni, na niwaambie hapa hapa, hata kuna siku nilikutana naye.
Twende twende.
Kuna siku nilikutana naye. Yule mgeni alikuja pale hotelini, mimi nimempeleka juu. Sasa ghafla mimi nimefungua hivi mlango, mwanaume.
Ulipona pona baba.
Sasa nimemuingiza ndani. Sasa ndio nipo namwashia IC, namwashia friji ili aendelee na mambo yake.
Alipona pona.
Nikaona ghafla kanishika.
Ah, ulipona pona kweli baba.
Nikamwambia vipi tena? Yetu akafanya ni kama vile hajahisi chochote, yani ni kama vile bahati mbaya. Lakini mimi sina lingine, ni kwamba mimi shukrani yangu najua inawakera sana wazazi kwa sababu mimi hapa siwezi nikaruka, yani siwezi tu nikaanza kutembea pasipo kuzaliwa, pasipo kuanza kutambaa, kukaa. Mimi najua tu ipo siku wazazi watafurahia kuzaliwa kwangu. Na mimi naongea tena kwamba